Wawache.
Watu wache. Na kama itakuwa kupanga ndo kunakosaidia, na nyinyi pangeni. Kama itakuwa kununua ndio kunakowapeleka Yanga, kumbe mnajua Yanga mtaji wao kununua, na nyinyi nunueni.
Hili limewauma sana. Wanasema quality ya Azam sio ya kushindwa kupata bao.
Tutawaona sasa watacheza nao katika fainali, watacheza nao hao hao wanaosema quality ya Azam si ya kuweza kufungwa
Na Yanga.
na Yanga. Sasa tunawangojea Simba wawafunge hao Azam, kwa sababu wao si wanadai kwamba timu yao bora na ni mzuri.
Mpaka sasa mbio za ubingwa unazionaje? Zimesalia mechi mbili kwa maana ya JKT Tanzania dhidi ya TRA, lakini aliyoko mbele ni TRA kabla ya JKT Tanzania ambayo itakuwa ndio mechi ya mwisho pale Meja Isamuhyo. Matumaini ya mia mia kwenye michezo hizi miwili kwamba lolote linaweza likatokea na mnyama katawazwa kuwa bingwa msimu huu.
Sio kwa mechi mbili tu, mechi zote tulizotoka nazo huko nyuma, matumaini yetu ilikuwa ubingwa, ushindi kwa kwenda mbele, na mpaka sasa hivi ndivyo ninavyosema kwamba ubingwa hauna mwenyewe isipokuwa ni Yanga Afrika ndio mwenyewe. Hao wengine wanasindikiza tu, watafanya watakayoyafanya, tunajua wanafanya, lakini ukweli utabakia kuwepo pale pale na utaonekana. Watasema wanayoyasema na watazidi kuyasema watakayoyasema, lakini Yanga bado itabakia na ubingwa wa kwa kwenda mbele. Sisi hatutaki mchezo, tumeshasema sisi hata kama ukituwekea tango hili tango ukiliweka ukisema hili nataka timu za Tanzania mshindanie hili tango, basi Yanga kitu atakachofanya yeye ni chumvi tu, kutafuta chumvi. Anajua tango atapata, alitafune kwa kuzatika na chumvi. Hakuna mtu mwingine atakayechukua tango hilo. Sasa wao wasijipe matumaini ya kuona kwamba ubingwa, matumaini yao yataishia hivyo katika kusema ubingwa wa Simba, ubingwa wa Azamu, ubingwa sijui wa NCR Mageu na nani NCR, naingia kwenye siasa kama watanisamee wenyewe NCR na TRA, lakini hayo ni maneno. Sisi tunataka vitendo, na siku zote mimi ninasemaga mwenye vitendo na uwezo wa vitendo hakuna mwingine katika nchi hii kama sio Yanga. Ni Yanga pekee. Yanga nchi hii hana mpinzani.
Wananchi wanatamani sana kusikia kauli kutoka kwa wazee, hususan katika michezo hizi miwili zilizosalia. Kwa kupitia wewe mjumbe wa baraza la wazee, kauli yako ni hipi kwa wazee wengine wote wa Young Africans?
Kauli yangu, tuongeze nguvu, juhudi na bidii katika kutafuta ubingwa, na dalili ya mvua ni mawingu, ijapokuwa kunaweza kukawa na mawingu lakini mvua isinyeshe, lakini tumaini na mtazamo, unajua mvua wakati wote itanyesha. Lakini kwa hili ninalolizungumza, na uhakika na imani kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ubingwa utakuja kwa Yanga. Kwa hiyo la kuwaeleza mashabiki wapenzi kadhalika na wazee wa Yanga, wazee wenzangu, ikiwa pamoja na viongozi, tuongeze juhudi, tukae pamoja, tutafakari tunakokwenda, tujue kwamba kuna magumu yanaandaliwa kwetu, lakini namna gani ya kuyakabili hayo magumu na uwezo wa kuyakabili hayo magumu kama wazee tunasema tunao na hawawezi kufua dafu. Fainali itakuwa kati ya au JKT na Yanga.
Na Yanga.
Na JKT sisi hatuambii kitu. JKT mtoto tu, JKT mtoto tu. Kwa hiyo sisi hawezi kutuambia neno lolote. Utaona kama ukiwa hai na salama. Mimi nakuahidi leo, leo ni siku ya juma ngapi leo?
Jumatano.
Leo Jumatano, Jumatano Alhamisi leo nakuahidi njoo baada ya kucheza na TRA.
Alhamisi.
TRA hatuambii kitu, atafanya atakayoyafanya, lakini tutamfumua na kila mtu atajua. Watakuja JKT au JKT mtawahurumia jinsi tutakavyowaumiza.
JKT hao.
Hakuna matatizo. Sasa sisi nani ukikwazo atakuwa nani? Unajua nikwambie kitu, wale Dodoma walitufunga sisi. Dodoma walitufunga ni sawa sawa na kunguru kakaa katika mtawi wa mwarobaini, wewe uko chini pale, yamemuuma mavi kanya yakakuangukia mgongoni. Sio kwamba anajua kulenga shabaha, isipokuwa Ni bahati umekaa chini ya ule mti yamekuangukia. Ndo sawa sawa na wale Dodoma Jiji,
Kwa zile pointi mbili pale hazitapungua, hazitashuka mpaka Yanga anakwenda kuwa bingwa.
mpaka anakabidhiwa kikombe chake cha ubingwa. Nani atakayezipunguza? Hakuna. Mimi ninachokueleza, usisikie la kuambiwa. Kipepeo niko hapa na kuambia, mzee wa baraza la Young Africa, hakuna atakayepunguza wala kuzidisha pointi zile, zitakwenda mpaka au la kuzidisha au la kuzidisha, kwa sababu lakini sio kupungua, haziwezi zikapungua.
Lakini sio kupungua. Mnajiamini wazee wa Yanga?
Uwezo wa kujiamini tunao, tunajiamini kwa sababu ya uwezo, na uwezo huo tunao, nia hiyo tunayo, sababu ya kujiamini tunayo, hatuna tena. Tunasema kwamba tunataka dunia ituelewe hivyo, dunia ituelewe hivyo.
Mnataka? Ukiwa na maana gani mzee Kipepeo?
Ushindi dhidi ya Yanga hakuna sehemu nyingine ya kwenda.
Tumalize na haya machache kati ya mengi ambayo tumezungumza. Mzee Kipepeo, watani wenu wamelia na mwamuzi jana Ahmed Arajiga ni kama amekuwa hasababu ya kuinyonga Azam, hususa wakizungumzia penalty ambayo mlipata na kwenda kupata bao la pili. Wamesema ya kwamba mwamuzi amekuwa sehemu ya matokeo yenu. Ahmed Arajiga.
Ni maneno ambayo yasiyokuwa na mantiki. Haya, kwa mfano leo tumelitoa hilo goli la penalty, mshindi atakuwa Azam, kwa sababu uwe unalalamikia kitu ambacho kinaweza kikasema kwamba kimetunyima. Kama vile Yanga kwa mfano, tulipocheza na Azam tuliwafunga goli ambalo ni halali, lakini tulinyimwa na refa. Sisi ndio wenye haki ya kulalamika kwa sababu walitupunguzia uwezo. Sisi ilikuwa tuwapige, ilikuwa draw ngoma ile, hatima yake ingekuwa penalty 5-5, lakini hawakufanya hivyo, refa katunyonga. Sasa sisi ndio wakulalamika kwa sababu tumenyongwa haki yetu, tena kwa nguvu za dhulma ya refa. Lakini leo Azam kama atailalamikia penalty ilikuwa sio halali, tuitoe penalty kwa mfano, sio halali, watafaidika na nini?
Wao wanasema pengine mngebaki na lile moja wangekuwa na nguvu zaidi ya kwenda kutafuta ima kusawazisha, lakini walivyopata goli la pili pengine nguvu ziliisha. Ndio pale ambapo wameathirika hapo.
Simba walitufunga goli mbili dakika chache tu, dakika ya kwanza na ya pili wakapata goli mbili, lakini sisi hatukulalamika, hatukuishiwa nguvu, tulitulia, tukasema kwamba tucheze mpira, na kweli tulicheza mpira, goli mbili zilirudi na tukawa tunatafuta la tatu, muda ukatukatalia, na kama ungeendelea kiasi ya dakika 5 tu tungewaweka la tatu na ushindi ungekuwa kwa Yanga. Kwa hiyo kusema kwamba sisi tuliishiwa nguvu kwa sababu ya ile penalty, hayo ni maneno ya kuwa wao basi wachanga katika mpira wasiingie kwenye mashindano, kwa sababu ukifungwa basi wewe unasema nguvu huna tena. Ina maana kwamba ni sawasawa hata na mbogo polini, kama atakukimbiza kwa kuwa mbogo ana mbio zaidi, ujiachie, siwezi kukimbia kwa sababu mbogo atanikuta, atakuja kuniua. Huo ni utakuwa utoto.
Kwa ufupi sana na kwa kumaliza kabisa, fainali ya CRDB Federation kati ya Simba na Azam FC inakwenda kuchezwa pale Bombani Pemba. Na kelele za wanasimba, mapokeo yao wanaonekana kabisa hawajaridhishwa na mechi kupelekwa kule kwa sababu ilitakiwa ichezwe hapa hapa Tanzania bara. Neno lako nilipe kama mdau wa soka na mzee mwenye mchango mkubwa katika mpira wa miguu nchini Tanzania.
Rudia hapo, sijakusoma vizuri.
Mchezo wa fainali ya CRDB Federation kati ya Simba na Azam FC umepelekwa Bombani Pemba, na mashabiki wa Simba na wanachama wameonekana kupokea kinyonge sana taarifa hii. Wanasema ya kwamba pengine haikustahili kwenda kuchezwa kule na ilistahili kuchezwa hapa hapa Tanzania bara, kwa sababu wamewanyima fursa ya wanasimba kuishuhudia Simba yao. Labda pengine wewe kama mdau wa michezo una lipi la kuzungumza juu ya hili ambalo wanasimba wanalalamikia?
Halina maana, la kipuuzi na wala si la kusikilizwa, kwa sababu mpira nimeona jana hapa Brazil wanacheza, wa Brazil wako kule Marekani wanaangalia mpira hivi, kutoka Brazil mpaka Marekani kuna distance ya namna gani, na wapenzi wamekuwepo kuliko hapa Tanzania bara kwenda hapo Tanzania, Tanzania hii kwenda hapo Pemba. Hayo ni maneno ambayo hayana maana, na hiyo yote ni mfamaji hishi kutapatapa. Wanaweka sababu ya kuja wafungwe huko labda, halafu waje waseme kwamba kwa sababu tulipelekwa Unguja. Mlikwenda huko Pemba, ina maana mlikwenda nyinyi bila miguu, na mpira unachezwa na miguu. Na kama macho anayetaka mpira aende Pemba akauone, hendi kuona mpira ataangalia kwenye skrini hapa atauona. Sasa wasitutengenezee sababu zisizokuwa na msingi. Na haya nimeyazungumza kama kuwazindua wanasimba, maana yake hayo ni maneno ya aibu ya kitoto, hayafai wao kuyazungumza.
Kwa wanatafuta sababu.
Wanatafuta sababu, lakini siwezi kuingia kwa ndani sana nikawazungumzia Simba kwa sababu au Azam hainihusu. Lakini ukweli wa maneno, wasituwekee vikwazo visababu visivyokuwa na msingi. Maneno wanayoyasema yanaingia masikioni mwa wenye akili na wanajua hawa wanasema hivi kwa sababu gani. Maneno yao tumeyapuuza na hayana maana.
Mimi nikushukuru sana Mzee Kipepeo.
Nashukuru kwa hilo.